Unaswali sunna na ulisemaje yule mama ulimuitaje? Bi mkubwa anakuita. Bi mkubwa anakuita. Yaani mama anakuita na wewe unaswali. Je, uendelee? Angalia Mwenyezi Mungu, unajua kuswali ni kuzungumza na Mwenyezi Mungu. Yaani Mwenyezi Mungu akwambia acha mazungumzo na mimi, yule kuwa wewe unazungumza na mimi, yule kuwa hakuna mfano wangu, lakini msikilize mama kabla uendelee mazungumzo na mimi. Vunja swala. Nenda kamsikilize mama. Wewe leo wamwambia mama subiri tena, mama kupigia simu ukazungumza naye, akapiga pangine ni kimada, akamwambia mama subiri kidogo, kuna simu muhimu. Una adabu sana. Una adabu sana tena, sio kidogo. Mungu anakuambia kata mazungumzo na yeye kwa ajili ya nani? Ya mama. Wewe kuna nani mwingine anastahiki usimkatie mazungumzo kwa ajili ya mama? Sasa ibada tukumbia, wewe kama mtoto una ibada yako inayokuhusu juu ya wazazi wako peke yako. Mimi kama mzazi kuna ibada yangu inayonihusu peke yangu kama mzazi juu ya watoto. Asokuwa na watoto ashukuru, hana ibada hii. Mimi kama mume kuna ibada inayohusu mimi juu ya nani? Mke wangu ambaye hajaoa, ibada hii haimuhusu. Kuna ibada kila mmoja na ibada. Wewe kama kiongozi una ibada inayokuhusu juu ya unaowaongoza, unawasimamia sawa sawa. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu